Vipindi vingi sana vya maisha duniani vimekuwa vikitupa nyakati tofauti tofauti, lakini hizo nyakati zimeweza kutuelezea sisi ni akina nani. Mara kadhaa kwenye maisha yetu na vipindi mbalimbali ambavyo tunavipitia vya maisha vimewafanya baadhi ya watu hata kukimbia, lakini walipokimbia hawakujua kwamba lile lilikuwa ni fumbo kwenye maisha yetu na sio kwamba sisi tulichagua. Mara kadhaa watu wengi sana hukimbia rafiki zao wanapokuwa kwenye nyakati ngumu sana. Mara kadhaa watu wengine hawatamani kabisa ushirika na watu ambao wanapitia vipindi vigumu sana. Lakini mimi ni kushauri jambo moja tu, haupaswi kukimbia, unapaswa kuishi nayo, kwa sababu unapoishi na mtu mwenye changamoto unajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Moja, unajaribu kujifunza kwamba kwenye changamoto watu huwa wanaishi vipi. Pamoja na kwamba wewe hiyo changamoto inaweza ikawa sio ya kwako na haikuathiri kivyovyote, lakini unakuwa unajifunza kwamba jinsi gani watu wanastahimili changamoto zao au ni jinsi gani watu ambavyo wanaishiwa ustahimilivu kwenye wakati wa changamoto. Lakini sio tu hivyo tu, kuna baadhi ya watu huwa wanaenda mbali zaidi. Mara kadhaa wanapokutana na watu ambao wana furaha zao huwa wanaumia sana, wanatamani hata wakimbie ili wasiwe karibu nao. Lakini nataka nikushauri kwamba unapokutana na watu ambao wana furaha zao kwenye maisha, hata kama wewe una dhiki vipi, usionyeshe kwamba wewe unaumizwa kwa furaha zao, isipokuwa unatakiwa kuonyesha ustahimilivu wa nyakati ambazo wewe unazipitia, ukiamini ya kwamba na wewe ipo siku utafika kwenye nyakati za furaha. Sasa hivi ni moja ya vipindi tu ambavyo vina raundi kwenye maisha ya mwanadamu, lakini viko vitu ambavyo mara kadhaa vimepelekea baadhi ya watu wamekuwa very serious, hawatamani hata kukaa kwenye hayo mazingira au hawatamani kukaa na wao watu kabisa, hususa kwenye maisha ya kifamilia. Mara kadhaa familia nyingi huwa zinakuja zinahitilafiana kwa vitu vidogo sana, lakini hivi vitu vidogo huwa vinageuka kuwa vikubwa, na vikianza kuelezewa, maana yake unaamini kabisa kwamba vyanzo vya haya mambo makubwa maana yake vimetokana na vitu vidogo vidogo. Lakini mara kadhaa hivi vitu ambavyo vinapelekea baadhi ya watu kukimbia ni pamoja na hali ngumu ya kimaisha. Mara kadhaa wanawake wengi sana wanapokabiliana na hali kama hizi, kipindi hicho hawakuwa wakiishi yale maisha, huwa wanapoteza imani. Aidha anaweza akakuta labda mume wake alikuwa yuko vizuri tu kiuchumi, lakini uchumi umesheki kwa sababu ya vitu viwili vitatu vya kimaisha, ni mapito tu ya kichangamoto za kiuchumi. Baadhi ya wanawake huwa wanashindwa kabisa kustahimili mazingira kama hayo, wanakimbia kabisa wenzi wao, wanakimbia kabisa waume zao. Sasa hivi vitu vinakuwa hatari sana kwenye maisha yako, kwa sababu utu au kiwango cha utu kwenye maisha yako kinakupungua. Huwezi kujua kwa ule wakati, lakini utajua athari za kile kitu ulichokifanya kadri maisha yanavyoendelea, kwa sababu kila utakapokuwa ukikutana na changamoto, maana yake wewe unakuwa unashindwa kuzistahimili, unatamani uzikimbie. Ni vizuri sana kuto kumkimbia mwenzi wako anapokuwa akipitia vipindi vigumu, hata kama amefilisika, hata kama amejeruhika kijamii, lakini ni vizuri sana wewe kama mwenzi au kama mke unapaswa kumkumbatia mumeo kwa nyakati kama hizo. Utaonyesha ustahimilivu mkubwa wa vipindi ambavyo anavipitia mwenzi wako, lakini pia utadhihirisha upendo wa hali ya juu kwenye maisha yake na utakuwa umemfanyia surprise kubwa sana. Lakini pamoja na hayo, viko vipindi vingine ambavyo unakuta mwanaume anatamani hata kumkimbia mkewe wakati wa mafanikio. Baadhi ya wanaume kwenye nyakati zao za kufanikiwa huwa wanaanza kuona kama wake walionao sio saizi yao, Wanaanza kuona kama wake waliowaoa kwamba hawawafai, yani kama walifanya mistake kuwachagua. Lakini hichi sio kitu sahihi kabisa kwenye maisha, kwa sababu unapogeuka au kupinduka kumuona mwenzio hafai kwa sababu ya mafanikio ambayo yamepatikana kwenye familia, hujui kwamba hata yeye mwenyewe kachangia yale mafanikio kwa kiwango gani. Lakini unasahau ya kwamba vile nguvu, mawazo, maombi yake yamekufanya wewe uweze kufanikiwa hata hapo ulipo.
Sasa ni vizuri wewe mwanaume unapokuwa unapita kwenye vipindi vya mafanikio uambatane na mkeo, kwa sababu yule ni sehemu ya baraka zako. Anakuombea, amekuvumilia, amekustahimili kwa mapito mbalimbali. Amekutana na changamoto ngapi na amekutana na vishawishi vingapi ambavyo vingeweza kumtoa kwenye mstari ambao wewe ulimweka, lakini aliona kwamba si kitu katika hayo maisha astahimili na wewe. Lakini mnapokuja kufanikiwa, manake unapoanza kujimilikisha na kuanza kuleta matumizi mabovu ya rasilimali za familia kwa kujistarehesha wewe na kuona hata mwenzio hafai tena, hichi sio kitu ambacho sio kizuri. Usimkimbie mwenzi wako kwa sababu ya mafanikio, hususa wewe mwanaume, kwa sababu unapoonyesha ustahimilivu wa kustahimili uaminifu hata wakati wa mafanikio, manake ndivyo ambavyo unamlipa yeye aliyekustahimili katika wakati wako wa dhiki ambao ulikuwa hauna hata fedha. Kipindi hicho anakutana na changamoto, vishawishi, na yeye alistahimili pia. Kwa hiyo ni vizuri na wewe kustahimili kwenye wakati wako wa kufanikiwa, ili na wewe umuonyeshe kwamba hakukosea kukustahimili kipindi ulikuwa hauna chochote. Lakini moja ya kitu kingine ambacho pia baadhi ya watu hutamani kuwakimbia watu wao wa karibu au wenzi wao au wanandoa wenzao, manake kwenye kipindi ambacho jamii inakuwa haielewi familia. Kuna wakati mwingine tunaweza tusieleweke kabisa kwenye jamii, kwa sababu si kwamba labda ni wakosefu sana, ila kuna hali fulani ambazo aidha ni misimamo ya mtu binafsi. Sasa jamii inaweza isikuelewe kwa sababu ya vile ambavyo jamii imejitrain yenyewe. Huenda labda jamii fulani inaamini masuala ya kishirikina sana, lakini wewe ukaamua kumwamini Mwenyezi Mungu, familia yako ukaamua kuidepend zaidi kwenye misingi ya kimungu. Unaweza usieleweki kabisa na jamii, kwa sababu jamii za aina hiyo zipo kwenye maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo unapobadili misingi ya maisha, mara kadhaa jamii inaweza isikuelewe kabisa, au ikakuhesabu kama wewe ni mtu ambaye unajihatarisha au umepotoka zaidi, kwa sababu wao wanakuwa wanaamini katika desturi fulani, lakini wewe unakuwa umeamua tayari kubadilisha wewe misingi yako ya kimaisha, wewe na familia yako. Sasa vipindi kama hivi mara kadhaa wenzi wanatamani hata kukimbia, kwa sababu ukute mke au mume ameamua kuengage sasa na anatamani familia engage kwenye misingi ya kimungu, lakini mmoja wao anakuwa bado ana shake shake, anashawishika kulingana na jamii ambavyo imeamua kujitrain. Lakini kwenye vipindi kama hivi mnapaswa kusimama pamoja. Mnapaswa kusimama kwa sababu gani? Manake panapokuwa pana lengo zuri ambalo limewekwa mbele yenu, ni vizuri sana kulisimamia, ni vizuri sana kuliishi, kwa sababu mnapoliishi mnajisaidia ninyi wenyewe kuanza mwanzo mpya ambao unakuwa baraka kwenu kwenye maisha. Mara kadhaa vipindi viko vingi tu ambavyo vimekuwa vikileta hitilafu kwenye maisha ya kifamilia, lakini hivi vipindi vyote wewe kama mwanandoa unapaswa kuvistahimili, unapaswa kuwa imara na unapaswa kusimama kwenye misingi ambayo ni hodari zaidi, kwani vipindi vya mapito na maumivu mbalimbali hufanya watu waweze kuwa wastahimilivu zaidi na wakomavu, lakini pia wanaongeza uwezo mkubwa zaidi katika kupambana na changamoto za kimaisha. Mtu mwenye desturi ya kukimbia mwenzi, ya kukimbia mwenzake kwa sababu ya hali fulani ya kimaisha, huyu kisaikolojia anaendelea kubaki kuwa mtoto, lakini kiumri anakuwa mtu mzima. Sasa utoto wa kisaikolojia ni hatari zaidi kuliko utoto wa kiumri, kwa sababu utoto wa kisaikolojia manake hata watoto wadogo wataanza kukudharau na kupima kwenye lenchi ambazo hauendani nazo. Kwa sababu gani? Manake wewe mwenyewe unakuwa unaonyesha kutokuwa na uwezo wa kupambanua mambo kwenye nyakati mbalimbali. Je, wewe kwenye maisha yako ya kawaida ya kijamii, mara ngapi umemkimbia mwenzi wako kwa sababu ya hali fulani ya kimaisha? Mara ngapi umekuwa tayari kuona kwamba acha aumie, lakini kipindi hicho wewe unajiweka salama. Sasa kwenye maisha hizi nyakati sio nzuri, haupaswi kumwangamiza mtu mwingine ili hali wewe unabaki salama. Haupaswi kumsukumizia mtu mwingine matatizo ili hali wewe ubaki una furaha na amani. Ukae ukijua kwamba furaha fupi ambayo unaipata wewe kwa sababu ya mtu mwingine kuangamia, unajitengenezea mateso marefu zaidi kipindi yeye Mungu atakapomrejesha kwenye amani. Kipindi ambacho unamsukumia yule mtu kwamba unajua kaisha, kumbe hujui jinsi gani Mungu anamkumbatia yule mtu. Lakini uko wakati ambao Yeye atakapodhihirisha ile ustahimilivu wake, imani yake kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu alikuwa pamoja na yeye kwenye vile vipindi, hapo ndipo wewe utakapopata maumivu ya milele. Unapokutana na mtu ambaye ulimwekea sumu, ulidhani alikula akapotea akafa, kumbe alisafiri na akaendelea kuishi maisha yake ya kawaida tu akarudi. Utajisikia maumivu sana, kwa sababu ulidhani kwamba yule mtu kaisha, lakini ilihali hujafaulu kumuua. MC Kakatiba Official, the God Voice from the house of the